Un, deux, trois, quatre. Un, deux, trois, quatre. Croisez les bras. Ok, merci. Tunakuwa na wageni wetu. Tunawaona? Tunapaswa tuwakaribishe. Tutasema bonjour monsieur le visiteur. Bonjour monsieur.
Le visiteur.
Un, deux, trois.
Bonjour, monsieur le visiteur.
Bonjour mes enfants.
Oui, bonjour.
Merci.
Karibu. Bora kwa wote kwa maendeleo ya kudumu.
Afya
Bora kwa wote kwa maendeleo ya kudumu.
Hapa nakuja hapa kuwapatia mafundisho kuhusu afya. Naona ugonjwa yenye na shamuri huku kwetu ni ugonjwa wa kolera. Na ndiyo kweli?
Kweli.
Si ndio ugonjwa yenye iko hapa kwetu?
Ndio.
Nani katika tena unaweza niambia kwanza ugonjwa wa kolera ni ugonjwa gani? Umoya anaambia inakuwa ka ai, umoya kwanza. Sawa kaka, kamata megafone. Ongea tu ba, usike bonga, ongea tu.
Kuharisha.
Kuharisha. Mwingine? Kuya.
Kutapika.
Mwingine? Sawa. Tunaona gisi wa kaka zetu wanatuambia ugonjwa wa kolera ni ugonjwa wa kuharisha na kutapika. Kuharisha ya namna gani? Mai ya kufanana nini?
Mweupe.
Sawa. Si mnaona hii wakati yenye tuko nayo ni wakati ya mahembe. Mwesi mko kula sana maembe bado mjaziosha. Sasa tuelewane, sasa tuanze. Niko na image umomo atakwenda naangalia na mimi niko na explique huku mbele. Huyu anaangalia, huyu anaangalia, mnapokezana, msiende na kawa. Si vile?
Ndio.
Mimi nitakuwa nafundisha na umomo ndaanzia huku kwa batoto.
Ndio.
Juu mwe huku mtaita. Mwende naangalia tu mafoto, unapatia mwenzako. Unaangalia, unapatia mwenzako. So unaona hivi? Tutaanzia huku kwanza. Wewe unaangalia hapa, unapatia mwenzako, unaangalia, unapatia mwenzako. Afya bora kwa wote kwa maendeleo ya kudumu. Afya
bora kwa wote kwa maendeleo ya kudumu.
Kolera ni ugonjwa mbaya sana. Kolera ni ugonjwa inaua haraka sana. Ni maji ya diare ya Yesu. Unaenda mara ya tatu. Sema kunyumba. Tumbo italuma. Utaanza kutapika. Ukishaanza tapika, pale tuko na kazi tu hii moja. Manake ya lazima sana ni kunawa mikono. Ya muhimu ni kunawa
mikono.
Mikono na sabuni. Kama kuna sabuni na majifu.
Oui.
Muda wowote ule unapokwenda chooni, ukitoka chukua maji, sabuni, nawa mikono. Kama kuna sabuni, kamata majifu, nawa mikono. Ukitoka huku kwa masomo, sulisalimiana. Usifikie kunyumba direct na unaanza kula. Haui kama ule alikuwa na arisha, alienda kuwese. Hakuna mikono alikusalimia. Vile unabeba ugonjwa 10. Mnakata maembe huku. Sukula mbele ya
chakula.
Mnaleta lenga lenga, ambia mama walitufundisha tunaosha mbele
ya kula.
Ya kupika mnapasha kuosha. Mnaambia mama juu hapa tungali kwa mwe wanafunzi. Ile saa mama nakuya iko na mtoto mdogo, juu tuko na muda 5 Ya kunawa mikono. Mbele ya kula unanawa mikono. Ukitoka chooni unanawa mikono. Mama mbele ya kunyonyesha mtoto anapasha sukua maziwa. Mama akitatosha mtoto kushe kikama, akitatosha mtoto kikama, mnasikia? Anapasha nawa mikono akimaliza kumtoa mavi, ananawa mikono na
Sabuni.
mbele ya kila kitu inahitajika nini?
Kuna mikono.
Kunawa mikono na nini?
Sabuni.
Namwambia kunawa mara ngapi kusiku?
Tano.
Nataka kupitisha tano, mnapasha nawa juu kila activite yote yenye utafanya ya kugusa juu mkono ndio nagusaka hivi, mkono natia mkinywa, mkinywa madhara inakuya. Afya, afya.
Bora kwa wote na maendeleo.
Mtajitahidi sasa kutoka kwa masomo. Hatua ya kwanza ni kunawa mikono na nini na nini ingine,
Na sabuni. Na majifu.
omoka iko sawa. Eske hapa kwa masomo kuna kwa ndoo sasa mnaenda kuwese?
No.
Hamna wese?
Ndio.
Mnanyambaka wapi? Mnanyambaka wapi?
Manyumba.
Maka ukikamatiwa na wese hapa hivi unaenda kunyumba.
Mpaka kuenda kwa jirani.
Ah. Wakukoyola? Ah? Dusha na shabomoka.
Ndio.
Sasa mko
Kutuzie mapipitre.
utakoyola kupipitre.
Tujenge mawese. Na mapipitre.
Si mnaona huyu mtoto hapa? Amuyaona? Hapa sasa ndio tabonesha hii maji. Kila mtu angalie huku mweba kule. Si mnaona mtoto uko mwese?
Oui.
Iko na arisha. Siko na arisha, wewe anagusa chini.
Oui.
Unafika hakuna mikono. Anafika kunyumba na kukamata kikombe na kunywa.
Na kunywa maji. Oui. Mungu ndio wapi tena?
Mundaku ya kule kila mtu arudie kupasi yake.
Mrudi fasi yenu.
Tunaona anakunywa maji hapa hivi. Na ingine msikuwe mnakula vipolo wenye chakula inalala ifunikiliwe mavipolo.
Ndio.
Mutasema kunyumba mganga alikuwa alitukataza vipolo wenye havifunikiliwe mzuri. Juu pale mende itakuya itatembea inaacha na nyamba nzi so nakula tumbo inaanza harisha.
Inalu.
Kwa hiyo kani bugali unaiweka bien hotpot yenu unafunika.
Ndio. Ndio.
Sio huyu alikunywa maji ya uchafu, alikuwa mwesa anagusa chini, chakula nakula yenye ilikuwa wazi. Unaona wewe anakuwa hospitali iko na harisha.
Ndio.
Na ni hii ugonjwa kolera inafaka saa ine mtu anaweza kufa kumzaa. Haikuwa sasa ilileta hivi na kaka tu briske.
Oui.
Nena ailagaka sasa utasema kichwa kweli luma hivi wala inakuyaka tu.
Inapitua.
Masaa ine mkineglige mtu anakufa. Juu inakausha maji mumwili ya mtu haraka.
Ndio.
Maana tumbo inakuluma na harisha, fika kwa mama na harisha hivi tumbo kwa ni luma.
Ndio.
Ushaenda mara ngapi? Hapana, mama ni wewe hospitali ndio walisema. Asikupatie Flagyl kunyumba inaisha kwa kolera hivi.
Ndio. Ndio.
Haitafunga iye magonjwa kila watu wacha kwa waganga wazazi. Mwende hospitali.
Ndio.
Bonjour, monsieur l'enseignant.
Oui, bonjour.
Aujourd'hui, vous êtes visité par Caritas Uvira et il vient directement de parler avec les élèves. Qu'est-ce que vous allez tout d'abord parler par rapport à ça?
Oui, comme vous êtes déjà arrivés ici, premièrement, nous disons soyez les bienvenus pour vous les visiteurs.
Oui. Mais c'est par rapport au cas des choléra qui sont été arrivés dans ces villages de Kanza. Alors, comment vous vous protégez avec les enfants dans votre école?
Oui, nous sommes déjà perdus un enfant. Il était un élève de la deuxième année. Nous l'avions enterré hier. Il fait peut-être en 15h ou 16h comme ça. C'est là où nous avions enterré Cet enfant, un élève de l'EPR Rwenyeka. Comme notre protection, nous parlons souvent aux élèves de se protéger, de ne pas les jeter des poubelles dans notre rivière ou de ne pas aller jeter des excréments dans la rivière ou de ne pas aller uriner dans la rivière. C'est pour nous protéger contre la maladie contagieuse.
Alors cet élève, c'était garçon ou fille, était âgé de combien d'années?
Non, l'élève que nous avions perdu hier, c'est un garçon de l'âge de 8 ans.
Oui. Il s'est nommé comment?
Il se nommait Oredi Swedi.
Alors, c'est déjà l'ONG Caritas Uvira qui est déjà ici. Quelle est la recommandation que vous allez lui dire?
Comme notre recommandation de notre école, nous avons une manque de latrines, nous avons une manque de bâtiments. Nous vous demanderons que si Dieu peut nous prêter vie, nous vous demanderons de venir nous construire des latrines ainsi que des douches ou de nous amener.